Wa kwanza kabisa mimi siku zote ninaowalaumu ni mashabiki wa Simba.
Kwenye hili mashabiki wa Simba tunawalaumu.
Yes, wanahusika kwa sababu wakati wanashambuliwa Yanga, mashabiki wa Simba ndio ya happy. Kiboko yenu huyo. Yanga wametukanwa we. Fululizo. Nini kipya leo?
Honest kabisa. Wewe una shida na mtu yoyote kwenye medani ya mitandao ya kijamii?
Shida. What do you mean shida?
Kimya naona kwamba ile kutokuelewana mimi na wewe labda hatufanani mitazamo na kwenye mambo mbalimbali. Nasema kwa sababu nini?
Mimi sina shida.
Hichi ninachokisema, mimi ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hususan mtandao wako, hakuna siri. Mara kadha wa kadha tumeona suala la Feisal kuchangiwa, kuna watu wanalichukua kama ni kitu tofauti.
Okay.
Sitamani kutaja jina la mtu hapa.
Taja tu ukiweza, mimi sina shida.
Haji Sunday Manara.
He's not my friend, unajua. Sio rafiki yangu kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Hajawahi kuwa na sijawahi kutamani kuwa na rafiki wa aina yake.
Kwa nini hamjawahi kuwa na tamaa na kuwa na rafiki wa karibu yake? Sema ni mwanamchezo mwenzetu yupo kwenye jamii hii, lakini maandiko yenu mkiyasoma mnaona nyinyi sio marafiki. Wakati mwingine tunahisi labda sisi ni aina ya maisha kwenye mtandao mliochagua. Wewe unaniambia sio rafiki yako kabisa.
Sio rafiki yangu kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Bahati nzuri au mbaya, mimi na mzee wake tuna mahusiano mazuri.
Nitaka nije hapo. Je, mimi nimeuliza watu wengi kuhusu wewe kabla sijafika hapa.
Mimi na mzee wake tuna mahusiano mazuri sana tu.
Nitaka kuja kwenye point hiyo hiyo. Sasa baba ukiongea na baba, hajawahi kupendezwa na aina ya maisha yenu kwenye mitandao ya kijamii?
Sana. Sijawahi kuuliza kwa sababu mimi si wala kwa sababu sisi na yeye mahusiano,
Yeye hajawahi kukuambia chochote pia baba. Au yeye hajui ya vijana wake anaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Hayupo msani.
akijua hajui, hatuiweki kwenye mazungumzo yetu.
Na yeye anakupokeaje vile vile kama kijana wake miaka yote, au anakuambia kidogo labda hichi na kile? Maana tafasiri unakaa kama wewe na Manara, yani ni watu ambao hamwezi kukaa hata kiti kimoja. Nje ya mpira hamwezi kufanya chochote pamoja.
Tuna maisha tofauti.
Kupishana mitazamo ni kutokuelewana chochote. Yani mimi naweza kama wewe ni Yanga, mimi ni Simba. Si ndio? Wewe ni Chelsea, najua timu yako sio bora. Mimi Manchester timu yangu ni bora. Wewe labda chama Manchester na Chelsea jamani, Huruma iko mbali tu angetuambia.
Manchester ni bora.
Arsenal ndo Chelsea na Manchester jamani, safari hii jemedari, sisi tunaenda klabu bingwa barani Ulaya unajua msimu ujao.
Inchi. Haya, twende bana. Mara mwisho kuchukua kikombe ni lini?
Sasa makombe ni mambo mengine. Bingwa si mmoja, ule kuniambia kwamba ule kusema kwenye redio bingwa ni mmoja tu.
Haya, twende, eh?
Sasa tunasoma vitu vingi. Sasa hivi unaona kwamba Manara anaweza akasema hawa wachambuzi ni nani, unajua sana mzungumza nani, na wewe umekuwa ukisema wazi, na juzi nimesoma kwamba huyu aliwahi kuchangiwa akiwa anaumwa na alikuwa Simba, na point yako ilikuwa ni kwamba anapinga ile swala la kuchangia Feisal kwenda kasi.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza nyinyi.
Ndio maana mimi nataka nijue mahusiano yenu.
Sikiliza nyinyi. Sikiliza nyinyi wa Tanzania. Unajua nyinyi wa Tanzania ndio mmetengeneza haya mambo yote.
Sisi tena mimi nakuuliza nataka nijue.
Ndio wa Tanzania. Jamii nzima wa Tanzania. Mlimtengeneza mtu kuwa untouchable.
Manara katengenezwa kuwa untouchable na Tanzania.
Yes, kwa sababu gani? Yeye akiwa Simba, watu wa kwanza kabisa mimi siku zote ninaowalaumu ni mashabiki wa Simba.
Kwenye hili mashabiki wa Simba tunawalaumu.
Yes, wanahusika kwa sababu wakati wanashambuliwa Yanga, mashabiki wa Simba ndio ya happy. Kiboko yenu huyo. Yanga wametukanwa we. Fululizo. Nini kipya leo? Ichi tukisema Ally Kamwe, kwani si Haji alimwambia makamu mwenyekiti kwamba mimi siwezi kuongea naye huyo ana kilo 800.
Ukiwa na maana unamzungumza mzee wetu Mwakalebela ambaye alipata kuiongoza mpaka TFF, si ndio?
Mwakalebela, si ndio? Yes, si ndio? Lakini Simba kwa furahi tu.
Wanawashangilia.
Sawa? Ndio happy. Mimi nikwambie sio leo watu unajua wanashindwa.
Kosa.
Tofauti ya Simba na Yanga ni kwenye viongozi wao wanavyoyachukulia mambo. Haji akaanzisha huko makampeni si nini, huyu adui namba moja wa Simba, si mimi nikaitwa adui wa Simba. Mimi leo sinaonekana Simba, watu wanasema mimi Simba.
Yep.
Lakini nilikuwa naitwa adui.
Kipindi akadiko Simba alikufanya wewe kwa adui ya Simba.
Mimi ndo adui namba moja wa Simba. Mimi Shafi aligombana na Shafi wapi?
Shafi Dauda, wewe Kitenge, si ndio?
Si kwenye hiyo. Yeah, kwenye kwamba sisi tunaisema Simba vibaya.
Simba vibaya.
Sawa?
Wachambuzi wa bahasha, si ndio hiyo?
Yes. Simba sasa wakaonekana hizo bahasha tulikuwa tunazipata wapi?
Kosa.
Yanga wakati huo, si ndio?
Yanga, yani mnaenda mnavuta kule, si ndio?
Ehe.
Na mambo yanavutwa.
Sawa, twende kidogo kidogo. Wakati huo tunapata bahasha huku. Yeye yuko huku anaona kwamba watu wote wanalipwa pesa. Kwa sababu tu wakiguswa yeye hataki. Sawa?
Sawa.
Akatoka. Wale walikuwa wanatukanwa sana.
Kwa Simba wamefurahi kila kitu miaka imeisha.
Wale walikuwa wanatukanwa sana. Wakamkumbatia sasa, wakaona sasa ndo zamu yetu.
Kwa Yanga hawana kosa kumpokea Manara mashabiki.
Wanakosa.
Kwa mashabiki wa Simba wana makosa, lakini pia mashabiki wa Yanga wana makosa.
Vitu sehemu tatu tu. Simba, Yanga na mamlaka za mpira.
TFF.
They made him to be, akajihisi kwamba mimi ni mkubwa, naweza kumsema wowote, naweza kumtukana yoyote, naweza kufanya kitu chochote, kwa sababu hakukuwa na watu wa kwenda naye moja kwa moja. Ndio maana TFF waliacha we mpaka siku walipotukana rais wao.
Wallace Karia Arusha pale tulikuwa finali FA Kim
Walitukana watu wengine wote, TFF kama hawaoni hivi. Mind you, wakati wanaingia TFF hii walimkuta huyu bwana kafungiwa,
wakamtoa kwenye kifungo, si ndio?
wakabaki naye huyo hapo. Mwisho alikuja kumtukana rais, wakaona hapa tena pakubwa.
Tuma
Lakini wametukana wadau wangapi wa mpira? Wametukana waandishi wangapi?
tena kwa waandishi ndio sehemu rahisi, wengi sana, chambuzi wengi sana.
Si ni wengi tu. Na nyinyi mnaogopa, mkitoka pale mnacha, najua bwana yule. So, no. Haiwezi kuwa namna hiyo.
Kwa hiyo mguu kwa adui yote na Yanga sasa
Sasa si amekuja huku. Yes, siku zote anachokifanya ni kwamba ukishindana naye yeye anakuhamishia kwenye taasisi. Ally Kamwe leo si mfanyakazi wa Young Africa.
kabisa kabisa.
Aliojiwa akasemaje? Ataka kupigwa Arusha. Na akasema mtu huyu ndiye aliyemsababishia dhahama pale Arusha. Wilson ataka kupigwa Arusha.
Wilson Oruma
Yes, na dhahama hii ilikuwa inatokana na nani? Na yeye. Sasa hao hela sasa wanapata Simba alikotoka.
kwa kina Jemedari na kikosi chako kazi sasa hivi mnavuta bahasha Simba.
Hela sasa wanapata Simba ambako mwanzo tulikuwa hatupati kule, tunapata Young Africa.
Kwa mmenunuliwa Simba. Mlikuwa mnapata Yanga. Kwa
Sasa huyu wa Tanzania ndio wamemfanya kuwa hivi. Sawa. Sasa leo tunapojaribu kumexpose kwamba huku ulisema hivi na huku ulisema hivi, hiki sicho. Hapo umesema hivi, hiki sicho. Hiki sicho. Mimi nilitishiwa niliposema kwamba huyu kamtukana rais wa TFF.
na ulikuwa mtu wa kwanza kuposti
Ikatoka waraka mkubwa, oh, na mshtaki si nini, saa 4 asubuhi siku ya pili tu TFF wanatoka na andiko kwamba bwana no, anapelekwa maadili.
kala nyundo.
Baada ya pale tukaona yuko na rais wa TFF wanaomba msamaha. Akaja kabisa kwenye press akaomba msamaha. Kutoka pale kapigwa nyundo mbili. Kumbe niliyosema kwamba huyu kamtukana rais ilikuwa, akaja kuthibitisha mwenyewe kwa kuomba msamaha. Si ndio? Baada ya hapo akarudi tena sasa, oh, kuna huyu alituambia sijui nini vijesi vipi. Ah, come on. Huyu ni mtu ambaye tulimfanya kuwa mtu mkubwa kwa sababu kile alichokuwa nakisema tulikuwa tunakiona sawa sawa, na vitu vingi vilikuwa vinasemwa ni vya kipuuzi, ni ujinga tu ulikuwa unazungumzwa kwa watu, kusemwa watu, kutukanwa, kushambuliwa, watu wanachekelea. Tuliamua, tulifika stage tukawa tunachukua upuuzi kama content. Ndio maana unaweza kukuta kuna wakati sijui mtu mmoja anaitwa nani, Pierre Liquid alishawahi kwenda mpaka AFCON kwa ujinga wetu tu tuliokuwa nao, na akafika kule tena, ameulizwa, amefika pale airport, amerudi, bana, hivi kule umeona nini mechi ya kwanza?
Pierre Liquid alikwenda mpaka Afcon yule. Bungeni akacha Jonas Mkude. Roma kwenye mstari mmoja.
Hana cha kusema. Unajua pale kati pale angekuwepo Gerard Mkude pale, brother, kwenye mpira wa nchi tulifanya hapa content, mtu kama Mzee Mpili na anapelekwa kwenye media house, anahojiwa na watu wanakaa eti content Mzee Mpili. Mechi inachezwa pale uwanja wa Taifa pale, kuna watu ambao wanaweza kukupa content ya kiufundi ya mpira, wakina Mzee Kayuni, wakina Mzee Madadi, former players wengi, lakini mtu atafutwa mtu mmoja hivi kajifunga kilemba chake katoka Mbagala kwa Kindande huko anatukana watu, ndo content, si ndio?
Wako wengi
Ndio kwa sababu tuliupeleka ujinga na vyombo vya habari tukapeleka ujinga, tukaona kama ndio kitu cha maana.
sisi wa Tanzania
Ndio maana we made these people kuwa hapo walipo sasa hivi. Sasa tukimwambia sasa hivi kwamba we hii hakuna, hii sicho, hiki sio sawa sawa hiki. Sasa nyinyi kwa sababu alishawanasibisha kwamba ugomvi wa kwake yeye ni ugomvi wa taasisi, nyinyi mnaona kama inashambuliwa taasisi. Mnamwona huyu hatupendi, mnamwona huyu, mnamwona huyu. Sasa hivi mfano mmoja tu leo nimetoka kuuliza. Watu wengi wanaisifia Young Africa, si ndio? Wengi wanasifia, wengi Sasa kama jemedari mmoja tu ambaye hasifii, shida ni nini?
sana.
Kama nyinyi mnasifiwa na watu 20.
Na wewe mwananchi
Lakini hawa labda sifa zao mnajua mnazozipata. Sasa you are looking for a genuine sifa ambazo mnashindwa kuzipata. Lakini mimi I said waliwafunga Club Africain, nikasema leo Gongowazi wamefanyaje? Wanapaswa kusifiwa kwa sababu wamefanya kitu kikubwa.
kikubwa.
And performance iliyokuwepo pale ilikuwa ya kiwango cha juu. Na nikwambie mimi naweza kukumbuka na Haji mwenyewe atakumbuka, siku moja Young Africa walienda kufungwa na Al Ahly mabao 2-1. Lakini wakati wa kina Juma Abduli, Ngoma, Niyonzima,
Hawa Hawa kutoka Masri au Sudan.
Yes, walicheza hapa, mechi hapa ikaisha,
Mbagu hiyo kina Donald Ngoma.
akina Donald Ngoma, mechi hapa ikaisha, Yanga walishinda moja, wakaenda kule mpaka dakika wakafungwa kwanza 1-0,
Cannavaro anafunga penalty 1-0 mpaka dakika za usiku ikawa inaelewa.
alafu ikapigwa no ikupata penalty, zilipigwa move Juma Abduli, no Juma Abduli kaja kakipiga kichipu hivi kicross, akapita Ngoma mbele ya goalkeeper katumbukiza 1-1, wakaja kufungwa wale goli dakika 93 la kusawazisha la pili wakafungwa 2-1.
Sio chuma ile. Yes. Unyama. Huyo. Kaka.
Unakumbuka?
Vizuri, nimeshakumbuka Cannavaro kapteni hiyo.
Unaikumbuka ile? Sawa. Sasa unajua kilichotokea? Haji aliwahi kusema kwamba frankly speaking, kiwango alichoonyesha Young Africa kilikuwa cha kiwango yani top class.
Arabuni kufanya vitu
Na ukiangalia mpaka leo hiyo performance, that was top class performance.
vitu bora sana.
Kwa nini ilikuwa nasema? Sasa sema ukweli tu. Sasa leo tukiwaambia wao kwamba hiki hapa sicho, hiki ndio cha ukweli, mtu huyo huyo hataki. Sawa?
Napata kwa sababu nataka nije.
Unaelewa? Kwa hiyo huo ufalme watu ambao walijengeana huko, akiona unatingishwa kwa kuambiwa hapana, hiki sicho, hiki hivi, hiki hivi, anataka kuulinda kwa nguvu na kunasibisha watu. Sasa Simba walikataa kujinasibisha madhambi ya mtu na taasisi. Shafi aliitwa adui, mimi niliitwa adui, lakini we still working with Simba. Kikapata watu ambao akiwaambia wanaimba naye mziki wake, ndio wanakuamini huko, oh, huyu hatupendi, huyu hatupendi, huyu hatupendi. Chana.
Kwa hiyo kumbe Jemedari chuma.
Kwani mimi napata nini?
Kwa hiyo kumbe hapa sasa nimegundua yule amejua wimbo ambao anatakiwa tukucheza kwa anaowachezesha.
Ndio anakwenda nao tu.
Kwa hiyo nyinyi wachache ambao mtaki kucheza labda ndio mmegeuka kuwa
Na hatutacheza, kwani kama mimi ndo kabisa yani siwezi. I'll never change. Mimi nitasimama hapo niliposimama. Ukifanya vizuri nitakwambia sawa, ukifanya vibaya nitakwambia hapana, hapa sio sawa.
Na ndio maana yeye nimesoma andiko kwamba huyu bwana ndo aliwaambia Waarabu kwamba wasioge hichi, wasinywe maji hichi, si na nini, torati yake.
He did it.
Na tumeona leo Yanga umeniambia wamepata malalamiko takriban timu tatu.
Alifanya. Wako mara tatu. Msimu mmoja wanapata malalamiko mara tatu. Lakini mwanzo wakati tunaonya kwamba mnawataja Simba leo, oh, Simba wanafanya hivi, Simba wanafanya hivi, naandika na maandiko ya kuandikia Simba.
Manara huyu.
Hivi nani unaweza ukasema ni msaliti? Wewe uliowaandikia ASEC Mimosas siku moja kabla ya mechi, ukawaeleza kwamba bwana msifanye hivi, msifanye hivi, ogopeni, sio condition, sio nini.
Manara
Alifuta kwa lazima, kwani alifuta kwa makusudi? Mamlaka alifuta kwa sababu ile maana yake ilikuwa inaleta insecurity kwenye aidha hoteli zetu, kwenye viwanja.
uwanja
Kile kilikuwa yani maana ilikuwa yani ilikuwa pana.
mbaya sana.
Yeye alikuwa anaona anafanya kwa sababu ya kuwakomoa Simba.
Anakomoa Simba leo hii.
Haya sasa Simba wale walikuwa wanasemwa si washacheza, wamemaliza mashindano, wametoka. Lakini Simba hakuja kuwa na official malalamiko kutoka kwa vilabu kwenda CAF.
Na kama alikuwepo hajathibitika.
Young Africa msimu mmoja mara tatu.
Na miongoni mmepigwa faini milioni 82
Na sasa kwa sababu CAF kwenye malalamiko ya mwisho ambayo waliadhibu, walisema kumekuwa na malalamiko haya kwenye kiwanja hicho. Hawahakikisheni hiki hakitokei tena. Juzi kimetokea.
kwa usu au tu kwa kila klabu zinazocheza.
Ilitajwa uwanja na tunakokwenda tutafungiwa na uwanja wenyewe.
Jemedari.
Ndio sasa kwa sababu kila siku watu wanalalamika na watu wa CAF wanakuja wanathibitisha insecurity, insecurity, insecurity ya kiwanja kizima.
Shida ya uwanja tena yani Yanga ifungie uwanja.
Sasa kama watu wanapulizia dawa kila siku, juzi tumewaadhibu na leo mnakuja tena, vipi?
Na nasikia Waarabu wamepewa hadi chumba cha kingine wakitumia kwenye kubadilishia nguo.
Ukitumie. Na maana yake ni kwamba watu waliokuwepo pale wakakagua walikubaliana kwamba hapa kuna tatizo, kama ambavyo walikubaliana siku ya Rivers kwamba hapa kuna tatizo.
Kwa nikirejelea kumbe
Tufanye sasa na Simba wanafanya, si ndio? Lakini Simba kwa nini hawajawahi kuingizwa huko?
labda hajathibitika.
That's smart. Kwa nini isithibitike na wakati Simba ndio wamecheza muda mrefu mashindano ya kimataifa, Yanga wanagaragara? Kwa nini isithibitike? Na pamoja na maandiko yote huko nyuma na maelezo, kwa nini haikuthibitika?
Ama msimu mmoja tu Yanga ndio tatizo limetokea.
That's smart. Sio, you have to believe kwamba hawa watu wako smart. Sawa? Lakini nyinyi one season malalamiko mara tatu. Why?
Shano.
Na kama malalamiko yanakwenda namna hiyo na yakionekana kweli ni kweli, sasa kama mmeadhibiwa maana yake malalamiko ni ya kweli, si ndio?
Wamepinga moja, wamekata rufaa ile ya milioni 82 ile ya Rivers. Au ndio maandiko. Anacheka Jemi.
Bana, tumalize bana.
Bwana sasa kumchangia Faisal.
Hili nimeona sio watu wengi wanalipigia chepuo sana. Tukumbusha mara nyingi wa Tanzania Na ukatumia mfano kabisa kwamba picha hii Manara alichangiwa na Simba na Yanga, yeye akiwa Simba.
Na nitakumbusha tena.
Iwai leo yeye aone ni kitu kibaya.
Roho mbaya tu, nongwa tu, roho mbaya. Watu wanasema oh, kwani tunamchangia huyu anaumwa? Kwani anayechangia anaumwa tu? Anachangia mwenye uhitaji. Mahitaji kwa lazima yao ya kuumwa.
Hapana.
Una chakula tusikuchangie?
Nchi hizi zinachangiwa
Sasa. Kwa hiyo wewe ulikuwa mahitaji yako ulikuwa ni kuumwa, si ndio? Na kuumwa kuna vitu tofauti tofauti. Kwa sababu wewe sasa wewe leo ukiumwa macho, mwingine kesho akiumwa sijui kichwa, tusimchangie kwa sababu huyu alikuwa anaumwa kichwa. Sio tuchangie wagonjwa tu, tunawachangia watu wenye uhitaji. Sawa? Faisal ana uhitaji wa shilingi milioni 60 za kwenda kasi. Ndio maana tunamchangia. Utaki kaa kimya tu. Kwa lazima uchange? Sio lazima kuchanga, ni hiari shehe. Utaki kaa nyumbani tu. Tuache sisi tunaotaka tuchange. Sasa kuanza kutukataza, oh huyu si msaliti, huyu si nini. Usaliti unakuja na nini? Ameomba. Na sisi wa Tanzania mioyo yetu ndio iko hivyo. Anapokutwa na tatizo mwenzetu tunamchangia. Si ndio? Kama jamii, huyu kijana wetu amekutwa na tatizo, anataka kwenda kutafuta haki yake, amesema kabisa, jamani mimi naamini haki yangu iko kasi, sina pesa, tufanyeje? Tusichange kwa sababu wewe umpendi?
Inaonekana uko nyuma yake sana. Bwana huyo ni Jemedari Saidi bin Kazumari, ana majina mengi sana na ni mzungumzaji mwenye kujiamini, mwenye misimamo kama alivyokuwa anacheza mpira, alivyokuwa anauongoza mpira na sasa anauzungumza mpira kutoka hapa makao makuu ya Waswahili EFM. Tumesikia kila kitu hapa, ameguswa mpaka Haji Sunday Manara. Ni njoo kwenye comment mdogo wangu.